Naam, asante sana Kirobi. Ni mfumo ambao uliweza kuanza miaka ya 80 na 90 tangu enzi za aliyekuwa hayati Rais Moi, na umeendelea hadi tunapoingia katika kizazi hiki kipya ambacho nembo yao zaidi ni kumchagua kiongozi aliye na maadili, lakini vilevile pia changamoto yao ni ukosefu wa ajira, na hivyo basi kwa mara nyingi wameonekana kuvutiwa na vitu hivi vidogo. Na hivyo basi katika jiji hili la Nakuru nitakuwa naungana na baadhi ya vijana ambao pia ni wakazi na wanawania nyadhifa mbalimbali za uongozi, waweze kuniambia pengine bila kutoa kitu kidogo kampeni zao watazifanikisha vipi? Maanake Wakenya wamezoeshwa hili na itakuwa ni ngumu kuweza kufanya kampeni bila hili mbele ya Wakenya. Ukianza na jina lako, pengine wewe unawania uongozi katika jiji hili, umepangia vipi kufanya kampeni zako bila kitu kidogo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Timothy Mapinda. Mimi ni kiongozi wa vijana katika jiji hili la Nakuru na pia ni mgombeaji wa kiti cha uwakilishi wadi pale mahali ambapo wanaitwa Flamingo. Kwa kweli swala la siasa za kitu kidogo ni siasa ambazo zimesheheni katika nchi yetu, ni siasa ambazo zimekuwa kwa miongo mingi, na ndiposa sisi kama kizazi kipya tunajaribu kupambana nacho, na ni swala ambalo tunajaribu kupambana nalo kwa kabisa. Kweli ni ngumu, lakini tunajaribu. Kwanza mikakati ambayo tumeweza kuweka ni kuhamasisha umma umuhimu wa kufanya siasa safi bila kutoa kitu kidogo, umuhimu wake, na hata pia zile ambazo tunaita ni dhulma ama vile siasa za kitu kidogo zinaweza kudhuru wananchi. Tunawaambia umuhimu na pia upande mwingine tunawaelezea hizi siasa za handouts zimekuwa na zimetucost mambo mingi. Ukiangalia kwamba taifa la Kenya mahali tulipo, swala la corruption imekuwa ni swala ngumu sana ambalo limesheheni katika taifa letu, uongozi wetu, kwa sababu kiongozi anapokuja kuwania kiti chochote cha kisiasa, kwanza anakuja na hela, na atakapopita kwa ile kiti yake atataka kurudisha zile hela zake. Pengine alitumia milioni kama tuseme 10 kutafuta kiti chake. Atakapopita katika hiyo kiti, ukumbuke kwamba hatakuwa na ile nia ya kufanyia wananchi kazi. Nia yake ya kwanza itakuwa ni kurejesha hela zake na kurejesha na faida. Kwa hivyo swala kuu ambalo tunazingatia kwa sasa ni swala la kuhamasisha umma. Tunawahamasisha, tunawaeleza, hususan kizazi hiki kipya, kwa sababu sisi tumezaliwa siasa hizo zikiendelea, na sisi ndio tunadhuriwa. Hizo siasa ni sisi zinatudhuru moja kwa moja. Ukiangalia mambo ya ukosefu wa ajira na masuala mengine mengi yanatudhuru sisi kama vijana, ndiposa tumejitolea kama vijana kupambana na swala hilo.
Naam, asante sana. Pengine kwa maoni yako, unadhani swala kwa wakati fulani itafikia kuwa siasa zinapigwa bila kupeanwa kwa kitu kidogo?
Kabisa, na imani kwamba wakati huo utafika, kwa sababu sisi ni majenerali. Na nitakupa historia fupi kidogo kwa muda mfupi, ni kwamba ukiangalia wale mababu zetu na baba zetu, vitu ambavyo walikuwa wanapigana navyo ni mambo kama ya uhuru wa kujieleza, na waliweza kupigana wakafaulu, kwa ndiposa sasa hata tuko hapa kuweza kujieleza. Wakakuja wakapigana na mambo ya multi-party democracy, wakatoa section 2A, na ni wakati wetu sasa pia na sisi kuondoa siasa chafu za kitu kidogo, na imani kwamba tuna uwezo wa kuondoa siasa hizo.
Asante sana. Kwa kifupi tu, pengine vijana changamoto kubwa ambayo wamesalia nayo sasa ni ukosefu wa ajira, na wengi wao pia hawezi kutokea katika mikutano ya siasa bila kuahidiwa kitu kidogo. Kwa maoni yako, swala hili unalizungumziaje?
Thank you very much, members of the media. My name is economist Sami Muraya, Senator aspirant, Nakuru County. One thing about the culture of handouts in this country, I can term it as venomous as venom itself. Mwanzo kabisa, wakati kiongozi yeyote anakuja kutuomba kura na anakuja na ile handouts ile ya shilingi 50, shilingi 100, hiyo pesa sio kidogo, kwa sababu kwa mfano katika hii kaunti yetu ya Nakuru tuko na jumla ya watu milioni 2. Kwa hivyo ukishapiga hesabu ya 100 times 2 million, hiyo ni pesa mingi sana. Kwa hivyo ambacho tunasema ni ati wakati huu tuko na kizazi kipya, we have a new generation of crop of voters, the young minds. What we are saying is that even if you come across that culture of handouts, what you can say, Tell those people we are in a new generation. Sisi si kama wazazi wetu, kwa sababu unafika wakati wanasema aje, utakula hiyo pesa lakini utajua ile pande
Hapo hapo kwa kusema kuwa nitachukua hela lakini nitajua mtu mwafaka wa kumchagua. Wakenya ni watu wa kusahau sana. Pengine unadhani hilo linaweza kuafikiwa, umchague, uchukue hela lakini umchague kiongozi bora?
Shida ni moja, watu wetu kwa mdomo wanasema tutachukua hela lakini tutapiga kura inavyofaa, lakini wanasahau wakati wanachukua ile pesa wanaenda wanauza roho yao, wanauza hadi damu yao. Kwa hivyo hii mambo ya kusema nitachukua lakini sitapigia aliyenipatia pesa kura, hiyo ni uongo na ni uongo sana. Kwa hivyo tunaweza sema ni the new crop of voters, the younger voters. Now it's upon us to take the matters very serious and vote the leaders who have accountability and leaders who can be trusted. Thank you very much.
Kirobi, ndio maoni hayo ya wakazi sawa na vijana ambao ni vijana wa mwamko mpya, na kauli yao wanasema kuwa swala hili la kitu kidogo huenda siku moja likaisha, kama vile vile wanasiasa wa hapo awali waliweza kuleta miamko mpya tu katika taifa hili la Kenya. Kutoka katika jiji hili kwako studioni Kirobi.
Asante sana Mike Kyalo ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Kuna mmoja wa kazi pale anasema kwamba ni uongo kwamba mtu atachukua pesa na akose kumpigia kura. Wakili Wakio, kuna sheria.